Wala taqrabu zina, msije mkaikurubia zina. Kipindi cha ubarobaro, miaka 18 mwili bado una nguvu. Miaka 18 akili ndiyo kipindi chake imeiva. Miaka 18 umri wa kufikiria, umri wa darasani, umri wa kusoma, umri wa tahammuli almasuliya. Allahu akbar. Anapoozeshwa mtu, anapooa mtu, kwanza unamuhisisha masulia mapema. Unamwambia wewe ni masuli, unamwambia wewe una familia. Na Sayyiduna Muhammad alilitambua hilo, na ndiyo maana akazungumza umuhimu wa kuwaozesha watu mapema. Ubarobaro ni ukichaa, ubarobaro ni uwenda wazimu. Uwenda wazimu huu unafutwa na nini? Unafutwa ni ashuuru bilmasuliya. Lakini katika jambo linalontia huruma ni hichi kipindi tunachoishi, kipindi cha utandawazi, kipindi ambacho hakina siri, kipindi ambacho hakina haya, kipindi ambacho hakuna kitu kilichojificha. Billahi alaika, dunia yote iko hapa, uchafu wote wa dunia huko hapa. Kipindi ambacho utamzuia wapi kijana kuangalia mambo yaliyoharamishwa na nusu ya dini yake hajaikamilisha. Kila nikiziangalia riwaya za Mtume Muhammad, kana kwamba naziona riwaya zile zilikuwa hazistahiki kusema zama zile zisemwe leo. Man tazawaja faqad ahraza nisfa dini, kumbe nusu ya dini iko katika ndoa. Hao vijana wangu waliokuwa na miaka 28, hao vijana wangu walioko universities ambao wanajipanga, unasikia, wanajipanga, wanatengeneza PhD bado wanajipanga, wana masters bado wanajipanga, sijui wanajipanga mpaka lini? Na mwisho wa yote, kwa sababu ya ashahawatul muliha, ya haya matamanio mazito hayajadhibitiwa kwa ndoa, mwisho wa yote vijana wanaingia kwenye balaa la zinaa. Community yetu, jamii yetu inatapakaa watoto wa nje ya ndoa. Mwisho wa yote ugonjwa wa AIDS, mwisho wa yote magonjwa ya zinaa, mwisho wa yote kwa sababu ni watoto wa zinaa, mwisho wa yote tarajia watoto wa barabarani, mwisho wa yote tarajia wavuta bangi, mwisho wa yote tarajia vijana wanaotumia viroba, mwisho wa yote tarajia vijana wanaotumia kokaini na heroini, mwisho wa yote tarajia majambazi, mwisho wa yote tarajia vibaka, mwisho wa yote tarajia wadokozi, mwisho wa yote tarajia wahalifu. Inna lillahi